Kwani sisi tulikuwa tumezoea kukaa kwa upinzani miaka nenda miaka rudi, lakini sasa tumeona, Waswahili wanasema tumeona neema, tumeona nyota ya jaha, tumemwona kaka yetu William Samoei Ruto. Sisi kule pwani sasa hivi tunamuona William Samoei Ruto kama kaka yetu, kwa sababu jamani, Waswahili wanasema mnyonge mnyonge, lakini haki yake umpe. William Samoei Ruto ni mtoto wa kimasikini, na ndiyo maana watu wanamdharau, kwa sababu alikwenda shule bila ya kuvaa kiatu, kwa sababu hakuwahi kuajiriwa na serikali. Yeye alikuwa muuza kuku hapa mashinani, ndiyo maana wanamdharau. Lakini yule unayemdharau wewe, Mwenyezi Mungu amempa daraja. Watu hawakuamini Daktari William Samoei Ruto anaweza kukaa kiti kile ambacho amekikalia, kwa sababu kuna watu fulani ambao wao walijua wanaweza kutawala hili taifa miaka nenda miaka rudi, na ndiyo maana sisi tunamsapoti kwa sababu ni mnyonge mwenzetu. Hatutakuacha Daktari William Samoei Ruto. Na nyinyi watu wa Uasin Gishu, kama kwa kweli huyu William Samoei Ruto mulimzaa nyinyi, wakina mama, nataka musikie ule uchungu wa uzazi wakati kijana wenu anahujumiwa, na anahujumiwa na mtu mmoja tu kwa maslahi yake binafsi ya tumbo. Msione hawa viongozi wakiteta mkifikiria wanateta kwa sababu yenu. Wanateta kwa sababu ya matumbo yao na watoto wao na bibi zao. Lakini watawaingisha nyinyi watoto wa wanyonge, wawatie katika msururu ambao hamuujui. Wakenya wenzangu, vijana mlioko hapa, wakina mama wenzangu na wazee wa taifa hili la Kenya, hii Kenya ni kubwa kushinda maslahi yetu. Hatutaki hii Kenya iwe kama vile taifa la Rwanda lilivyokuwa. Kwani mnataka William Samoei Ruto amekaa ofisi miaka 2 anunulie kila mtu ndege? Mnataka kila mtu anunuliwe shamba eka 5? Huyo Uhuru Kenyatta alifanya hivyo? Kibaki alifanya hivyo? Mbona hamukusema watoke ndani ya ofisi? Lakini kwa sababu William Samoei Ruto ni mtoto wa mnyonge, ni mtoto wa maskini, ndio wanamfanya hivi. Lakini Mwenyezi Mungu atasimama na yeye kila siku. Hata yeye atakaa katika hili taifa na kukaa katika kile kiti miaka 10 bila break. Tutaomba wa misikiti na muombe wa makanisa, William Samoei Ruto hamumng'oi ng'o, hatoki kwa kiti kile. Na wakina mama wenzangu, ninawaomba, mahali taifa limefikia, nimewategemea nyinyi wanawake wenzangu. Hakuna mwanamke anataka vita. Hili taifa likichafuka, mwanamke ndio ataumia na mtoto wake mgongoni. Wanawake wenzangu, muko tayari na hilo? Muko tayari kwenda mbio hapa na Tanzania kwa sababu Kenya imechafuka? Nani atawakaribisha? Nyinyi mtakuwa wageni wa nani hasa? Kwa hivyo sisi wanawake tufunge nguo zikazane. Kule pwani tunasema tufunge kibobwe. Kibobwe ni ile nguo ya kiuno. Tufunge nguo zikazane, tuhakikishe amani imepatikana katika taifa hili la Kenya. Vijana, nafikiri mmenisikia nikisema vizuri. Mimi binafsi sijawahi kuajiriwa na serikali. Nimefika mahali nipo kwa akili tu yangu, nimepenya penya. William Samoei Ruto hakuwahi kuandikwa. Nyinyi mnasema hakuna kazi. William Samoei Ruto aliandikwa na nani kazi akiwa kijana? Na yeye roho yake anawatafutia Wakenya ajira halali halali, mpaka kichwa kimekwisha nywele kijana wa wenyewe, kwa kufikiria ni vipi vijana wangu wa Kenya wataweza kupata ajira ndani na nje ya taifa hili.